So Reverend Father, tunaomba kwa heshima, mkipata nafasi muombee William Ruto awache uongo, ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatutanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea, and we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Arthur Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi.
Sisi tukisema tunataka Ruto akuwe one term, leo akiwa kule kwetu Western ako anasema eti sisi hatuna ajenda, eti upinzani hatuna akili, hatuna sera, ati tuachane na yeye. President Ruto want to tell you today, we cannot shift our focus from you because you are the problem Kenya is facing. Kuna one author who wrote a book, he was called Leo Tolstoy, na akasema how much land is enough for one man. Mtu mmoja akapewa siku nzima atembee nchi yote ahesabu ile shamba angependa apewe. Na alianza asubuhi saa 12 akatembea, ekari hazitoshi, akaenda hazitoshi, akaenda mpaka saa 10, jua lilipotua akaanza mbio sasa. Kufika saa 12 yule jamaa alianguka chini, damu ikamtoka kwa masikio, ikamtoka hata kwa mapua, akafa. Alipozikwa wakahesabu 4 by 6 na wakasema that is the much land a man needs. Lakini we have a president ambaye ile tamaa ako nayo ya mali ya shamba, na sasa tumeanza kuwa convinced ya kwamba Ruto has realized this one term issue we've been talking about, he is actually going to be a one term president. So in 5 years, William Ruto wants to be richer than Kenyatta Jomo aliyekuwa president 15 years, than Uhuru Kenyatta alikuwa president 10 years. So anataka the Kenyattas after 30, 25 years, na the Mois after 24 years. He wants to do all this in one term of 5 years. That is why mkisikia yale Riggy G amesema, msifikirie ni mzaha. Tunaona zile footsteps kama za yule jamaa alikuwa anaitwa Pahom. Alitembea kila pahali. Tumekuwa sekta ya uchukuzi, Jomo Kenyatta International Airport, tulienda kotini kusimamisha na Kalonzo, sasa amerudi kule, anarudisha Adani. There is a new company called DAR ambayo ako anarudisha Adani through the back door. Port zetu ya Mombasa, port ya Lamu, we see him in the transport sector, bado anaendelea kunyakua huko. Energy sector, hata mafuta kule Turkana, stima yetu Ketraco. He is everywhere, we see his footsteps. So we cannot for a minute, for a day, for the next remaining few months Ruto is president, we will not shift our focus from you, Bwana Kasongo, because you are the problem of Kenya. Sisi tuomba watu wetu muendelee kusimama nasi ili tuhakikishe ya kwamba tunatatua mambo haya. Mwisho, Bwana Duale amesema leo Nairobi Hospital is a private hospital, the state will not interfere. So we want to tell Bwana Duale they should stop interference in a private hospital. Dr. Obwaka wenzake tunasikia wameachiliwa leo, but the harassment they went through, kushikwa jana wapelekwe Muthaiga police station, Bisaga amepelekwa station nyingine, it is pure harassment and coercion. For us in the opposition, we are saying this is abuse of power, it must stop. Sitaki niseme kuliko hapo, niombe ya kwamba tutembee pamoja kule Western, tukitoka kule na ndugu yangu Senator Malala. We want to assure you, Bwana Ruto akitoka Western, mtupe ruhusa na hii team turudi huko tufagie yote ikuwe one. Tumekuwa jana na watu kutoka Pwani, Jicho Pevu ametuambia pia Coast, tukitoka Western tunataka tuingie kule Coast tufagie yote ili ikuwe one. Na Kiambu hapa mnasemaje? Mtasimama na Thangwa?
Mutasimama na Gachagua, tutembee pamoja. Asante, Mungu awabariki.